Asante kwa kuwa uko mwema tena mwaminifu na weza yote, Mfalme. Jina lako ni zaidi ya majina, jina lako ni zaidi ya vyote tunavyoviita. Maana hakuna aliyeita jina lako akabaki kama alivyo. Hivi leo, hivi jioni ya leo tena tuko mbele zako, tunaliita jina lako, utukuzwe Bwana na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchelewa twende kwenye andiko la kitabu cha Daniel. Tulisoma ile Daniel 1 kuanzia 20, kuanzia 17 kushuka, tukasoma Daniel 2 kuanzia mstari wa kwanza tukaenda mpaka wa 7 kule. Lakini leo tutakimbia kidogo, tutasoma Daniel 2:17, ndio tutaanzia hapo. Tunaenda kwenye tafsiri ya ndoto ama kwenye fasiri ya ile ndoto, lakini ingempendeza Mungu tuanzie mstari wa 10.
Danieli 2:10 anasema,
Ndio.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema,
Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema,
hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili,
hapana mtu duniani awezaye kulionesha neno hili la ndoto yako.
neno hili la mfalme.
Ndio.
Kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga,
Yaani hakuna mfalme wala diwani wala amiri jeshi mkuu aliyekuwa na neno hili akaenda kwa mganga ampe tafsiri ya hilo neno. Maana ni kitu nadra, hakijawahi kutokea katika historia ya Wakalidayo ama katika utawala wote wa Babiloni, haijawahi tokea kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote wae anaweza kuleta majibu ya hilo neno nalolitaka kwetu. Twende.
wala kwa mchawi wala kwa Wakaldayo
Wala kwa mchawi wala kwa mganga haijawahi, maana mchawi anawanga, lakini naye kuna neno hawezi kufanya nini?
kulitoa.
Kulitatua. Japokuwa na kupiga magonjwa, ila hawezi kuleta jibu la afya yako. Amen, twende.
Mstari wa 11 anasema, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme,
Ni neno la ajabu mno analolitaka huyu mfalme,
wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo,
wala hapana mwingine awezaye kumuonesha mfalme neno hili, hayupo,
ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
ila miungu, yani Mungu ambaye hana kikao pamoja na wenye mwili ndiye anayeweza kuleta majibu ya ile neno. Maana katika uchawi wao, katika uganga wao hakuna majibu, ila miungu isiyokaa vikao na wanadamu. Maana Mungu ndiye anaweza pekee.
Mstari wa 12 anasema, basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana,
Anasema 12. Kwa hiyo mfalme akawa na ghadhabu sana,
akaona hasira nyingi,
akawa na hasira nyingi,
akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote.
Basi ile amri ikatangazwa,
Basi na ile amri ikatangazwa,
na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
na hao wote wenye hekima walikuwa karibu na kufanya nini? Na kuuawa. Endelea.
Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Watu wakawatafuta wakina Danieli na wenzake ili waje wauawe pamoja, maana na wao ni miongoni mwa wenye hekima.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme,
Akamjibu kwa busara Daniel, akamjibu jemedari Arioko
aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
aliyekuwa ametumwa kuwaua wenye hekima wote wa Babeli.
Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme,
Alijibu akamwambia Arioko akiba, yule akida wa Nebukadneza, akamwambia,
mbona amri hii mfalme ina ukali namna hii?
mbone hii amri na ukali namna hii?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Ndiyo.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda,
Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda,
Kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Kisha yeye atamuonesha mfalme tafsiri hiyo.
Mstari wa 17 anasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake,
Anasema 17, ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake,
akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria
akawapasha habari wakina Hanania, Mishaeli na Azaria na wenzake,
na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu
ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya hiyo siri,
wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima,
ili Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Ndipo Danieli akafunuliwa hiyo siri katika njozi baada ya maombi.
Njozi ya usiku.
Njozi ya usiku.
Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Danieli akajibu akasema,
Danieli akajibu akasema,
nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
kwa kuwa hekima zote ni za Bwana, uweza ni wa Bwana.
Yeye hubadili majira na nyakati,
Yeye anayabadili majira yako na nyakati,
huzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme,
huzuni wafalme na kuwamilikisha wafalme,
huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
kuwapa hekima wenye hekima, kuwapa wenye ufahamu maarifa.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri,
Yeye anafumbua mambo ya siri na mambo ya fumbo,
huyajua yaliyo gizani,
kuyajua yaliyo gizani na yaliyokaa kwake, na kushukuru Bwana na kuhimidi.
na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kumhimidi E Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha haya
Uliyenipa hekima kama hii, ukanijulisha haya yote tuliyotaka kwako tukiomba,
tulioyataka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme.
maana umetujulisha neno lile la mfalme.
Amen.
Amen. Haya yalikuwa maombi ya nani? Ya Daniel. Soma na ile 17 tena. Ile 2:17. Naomba tuisome vizuri.
Nitasoma Danieli 2:17 anasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake.
Hiyo tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Danieli aliposikia majibu ya mfalme yana ukali, akaenda nyumbani kwake, akamtafuta Azaria, akamtafuta ndugu zake wote. Alipowapata wakina Mishaeli, akawakusanya, akawaeleza mambo yaliyotokea katika ikulu ya Babiloni katika mwaka wa utawala wa pili wa mfalme Nebukadneza. Ina maana hili jambo hakulinyamazia kimya, hili jambo alilibeba moyoni mwake, kwa sababu imetangazwa kuwa wenye hekima wote watafanyaje? Watauliwa, watauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia huku, wale wachawi na waganga wanasema hivi ya kwamba hajawahi tokea mfalme wala akida wala amiri jeshi mkuu aliyetaka neno gumu kama hili kwa mganga wala kwa mchawi. Na akasema hivi, hakuna mwenye hekima ya kujibu hili neno, kwa maana hili ni neno gumu, lina ugumu wake mno wa ajabu, hatuwezi. Na hiki mfalme alichokitaka tunaona sasa, yeye anataka damu zetu, anataka uzima wetu, wali hataki yeye atafsiriwe ndoto, kwa maana hili ni jambo gumu. Katika miaka niliyokuwa na kusikia, sijasikia mfalme aliyetaka neno hili kwa mganga wala kwa mchawi. Ina maana hata kwa wachawi yapo mambo hawayawezi kuyajua. Kwa waganga wa kienyeji wanatudanganya, ila hakuna mambo wawezayo kuyajua. Wachawi wanawanga na kutupiga magonjwa, ila siri ya uponyaji hawaijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatupiga umaskini wa ajabu, ila tafsiri ya majibu yetu hawaijue. Wanachokiweza kukifanya ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hakuna Mungu, hakuna mchawi katika Wakalidayo awezaye, wala jambo hili alijawahi tokea katika Wakalidayo wala katika ufalme wote wa Babiloni atokee mtu mwenye jambo gumu kama hili, na hakuna tuliyemsikia mwenye jambo kama hili, na wala hayupo awezaye kujibu katika miungu yote ya Wakalidayo, ila Mungu ambaye hakai vikao na wanadamu ndiye anayeweza kujua siri hii, anayeweza kujua fumbo Biblia inasema wakati wakina Danieli walipokuwa wameondoka, majibu yameondokewa, wameondokewa na majibu, hawana majibu. Akatuma mjumbe muite Danieli kuja kusikiliza maamuzi mfalme anayachukua. Maana mfalme aliwapa muda. Katika muda aliowapa wakakosa majibu ya kumupa. Na walipokosa majibu wakaenda katika maombi. Ndio maana nimekupa mtihani mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mfalme alisema atakayeweza kunipa majibu na kunipa fasiri ya hii ndoto, nitampa zawadi nono kubwa, tena nitampa heshima kubwa. Na wewe ukiniletea jibu ya swali langu, nitakupa zawadi nono. Tena nitakuombea Mungu akuheshimishe sana. Ila na mimi nikileta fasiri ya swali hili, na mimi mtanipa zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepata swali lakini nimekosa majibu ya hilo swali. Sasa nakutuma wewe msoma neno, wewe mwanafunzi wa Yesu, nenda ukafanye unavyoweza, uniletee jibu ya swali langu. Na swali langu, kazi za shetani ni ngapi na zinaitwaje na ni zipi? Wapendwa, nimekosa tafsiri, nimekosa jibu. Kwa na wewe nakutuma yule atakaye kuja na jibu, nampa zawadi nono. Tena nitamwombea Mungu amuheshimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Bwana wanaotaka kwenda mbinguni. Haleluya. Lakini hatutaenda kesho. Tunaandaa safari ya kwenda mbinguni. Waliotangulia acha waende. Waliwahi maana kazi yao imeisha. Hasa mimi na wewe kazi yetu haijafanya nini? Ukiona mtu ametangulia, jua kazi yake imeisha hapa ya kufanya, jua msosi wake haupo, kwenye hazina yake chakula kimeisha. Hello? Hata kama una matrilioni kwenye akaunti, jua hizo si za kwako, cha kwako umeshakimaliza, hazina yake imeisha, natakiwa usepe. Sababu wewe hazina yako ipo, hutaki kusepa, upo bado. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tupo. Biblia inasema katika historia ya Danieli akawaambia ndugu zake, tuingie kwenye maombi. Maana hao Wakaldayo wakasema, Mungu asiyefanya vikao na wanadamu wenye mwili kama sisi ndiye anayeweza kujua siri, sema siri ya ndoto hiyo na mafumbo yote kuyafumbua ya hiyo ndoto. Ni nani? Lakini akatokea mtu mmoja mwenye hekima. Biblia inasema alikuwa na hekima ya kimungu na alikuwa ana ujuzi wa kuyajua maono na kufasiri ndoto zilizoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliposikia habari hizi, na yeye pia akunyamaza kimya, bali alimkimbilia ndugu yake akamwambia, imetolewa amri 1 2 3, wenye hekima wote watauliwa, na sisi tukiwemo, kwa maana miongoni mwa wenye hekima wa Babiloni hata sisi tumeteuliwa kuwa miongoni mwao. Na kama tumeteuliwa kuwa miongoni mwao, nasi twatakiwa kuuawa. Hasa tufanye nini ili tupone? Wakasema, Bwana, sisi tunaye Mungu anayejibu siri za wanadamu na mambo yaliyofichwa. Tunaye Mungu anayefunua siri, vitu vilivyo mbali, vilivyofichwa gizani. Mungu akafunua. Sasa huyo Mungu tumlingane. Kwanza wakaingia toba, pili wakaingia maombi, tatu wakalala usingizi. Bwana akampa Danieli ndoto, akamfunulia siri, akampa ndoto yote, feedback zote za Dario, za mfalme Nebukadneza, akampa yale maono yote aliyoona usiku kwenye ndoto.
Na alipomfunulia Mungu akamwambia, na hayo ndiyo maono niliyomwekea mfalme Nebukadneza kwenye kichwa chake. Na sasa nenda ukamwambie. Ndipo Danieli akaanza kumuhimidi Mungu, akamshukuru Mungu, akamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya nini kanisa? Aliwatafuta ndugu zake, alafu akaingia kwenye maombi. Na walipokwisha kuomba, ndipo Mungu akafunua siri. Ili somo sitaki uzame kiroho ndio ulielewe. Naomba uje kwenye hekima za kawaida na ufahamu wa kawaida. Maana hata mimi nafundisha kwenye hekima na ufahamu wa kimungu wa kawaida. Kwa nataka kwanza ulilete kwenye uhalisia wa kawaida, alafu kadiri litakavyokufikia litazidi kukupa hamasa ya kwenda dipo kiroho zaidi, ili upate ujuzi wa kimbingu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana vipo vitu vingine hatutaki kwenda kiroho kiroho sana. Unajua ukienda kiroho kiroho sana utasahau mambo msingi na muhimu kwenye maisha yako. Ndio maana warokole wengi wapo kiroho sana. Inafika mahala kiroho na mjusi anakemea kwa jina la Yesu. Anasema kama kuna mijusi ambayo imesaini mkataba kuishi kwenye nyumba za wanadamu, maana ile inaishi kula mbu. Unasema kuna mijusi inapunguza mbu ndani ya nyumba yako, na wale wadudu wadudu wale watando watando, kuna ile mijusi yani na imefanya mkataba wa kula mbu, hujawahi kuiona eh? Mungu ameleta special ndani ya nyumba yako kupunguza mbu, wale mbu wa malaria ndio watamu kwa wale mijusi. Kwa sababu kila kitu unakiona kiroho. Shindwa kwa jina la Yesu, naanza kukemea. Lakini wakikwambia tuombe kwa ajili ya hitaji fulani, tuombe nchi, huwezi hata kukemea. Tuko pamoja wapendwa? Sehemu kiroho hakihitajiki, wewe unaweka kiroho. Sehemu kiroho kinahitajika, unakuwa mwilini zaidi. Yaani tunaenda vice versa. Sawa kanisa? Sasa Mungu aliyeshusha neno hili na ujumbe huu, naomba akupe ufahamu na hekima ya kimbingu. Alafu ili neno ulipokee kwa hali ya kawaida, alafu lije pia katika hali ya roho, ili tuweze kuomba tukijua tunaomba kwa nini. Maana Daniel alipolipokea hakuingia rohoni moja kwa moja. Alifanya nini? Alimwendea jemedari aliyoko, aliyekuwa kiongozi escort mkuu, chief escort wa mfalme, akamwambia, naomba niongee na mfalme kidogo. Maana alipopokea ujumbe huu akaupokea kwa hekima ya kawaida, alafu akawa na hekima ya kimungu, akamwendea walioko, akamwambia 1 2 3, nataka nimwone mfalme. Akamwambia sawa, akaomba appointment, akamwona mfalme. Na baada ya kumwona mfalme, Biblia inasema akamweleza mfalme, mfalme, hilo neno kwa Mungu wetu linawezekana, naomba muda nende kwenye maombi. Biblia inasema Danieli akaingia kwenye chumba. Walikuwa na chumba chao cha maombi kama kile chumba chetu cha Jumamosi cha maombi, kale yale maombi yetu ya Jumamosi. Wewe ambaye haujagi Jumamosi, basi tena nyama zako sio zangu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama yale maombi ya kesho, nani atakuja kesho kwenye maombi ya Jumamosi? Mbone wachache japo tuko wengi, naona wengine hawataki kupata majibu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaingia kama yale maombi ya Jumamosi, wakaomba, wakajazwa na Roho. Alafu Roho Bwana akamwambia tulieni sasa, laleni usingizi. Wakalala usingizi. Na walipolala usingizi, ndipo Mungu akamupa ufunuo wote. Na tunakumbuka Wakaldayo walisema kwamba miungu isiyofanya kikao na wanadamu wenye mwili ndiyo inaweza kufumbua siri hizi na mafumbo haya. Maana kwa mganga wala kwa mchawi hapana majibu. Kwa nataka nikwambie hivi, yawezekana maisha yako ni ndoto ambayo imekosa tafsiri. Yawezekana uchumi wako ni ndoto imekosa tafsiri. Yawezekana kutokuwa na mume ni ndoto imekosa tafsiri.
Yawezekana kutokuolewa, kutokuwa na fedha ni ndoto imekosa tafsiri, lakini katika roho na kwa hekima ya kimungu, kwenda kwa mganga hakutaleta tafsiri ya kupata mtoto wako, hakutaleta tafsiri ya kuweza wewe kupata mume, hakutaleta tafsiri yako wewe kupata biashara na kufanya kazi, hakutaleta tafsiri yako wewe kwamba utapona hayo magonjwa, hakutaleta tafsiri kwamba waliokuchukia wakupende tena, hakutaleta tafsiri kwamba wewe utainuliwa utakuwa kiongozi mkubwa. Hapana. Wala mchawi wala mganga, maisha yako ni fumbo kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa hekima za waganga na wachawi havikuweza kuwa jibu la kuwaokoa wasife, bali kwa sababu ya kumuomba Mungu, Mungu wa mbinguni ndiye alileta jibu ya siri ya uponyaji kupitia maombi ya Danieli na wenzake wa kina Azaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi yako ukiomba kwa bidii, tena ukaomba kwa moyo, ukaomba kwa kumaanisha, mbingu zitaachilia majibu ya hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoleta somo hili, silengi habari za Danieli, silengi habari za Nebukadneza, nalenga habari ya maisha yako, nalenga habari ya ndoto yako ambayo haina tafsiri. Na habari ya ndoto yako ambayo ina tafsiri, mchungaji hataweza kuleta tafsiri ya ndoto ya maisha yako, hataleta tafsiri ya uponyaji wako, hataweza kuleta tafsiri ya kazi yako, hataleta tafsiri ya biashara yako, wala nabii, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali katika kuomba kwa watakatifu, Bwana atawajilia katika maono, atazifunua siri, na katika kuomba kwako Mungu anaweza kaleta jibu la maisha yako wewe. Ina maana kuwepo ibadani kwako, Mungu anapolishusha neno kwa mtumishi wake, hili neno litakuja kuyatafsiri mambo ya siri yaliyofunga maisha yako yasiendelee. Ina maana katika neno hili nami nakuletea jibu ya kwamba kupitia neno na maombi yako, kupitia Mungu aliye juu mbinguni, ukimsikiliza na kumtii, anaweza kuzijua siri za fumbo na maisha yako, akayafunua, akayaweka wazi, wewe ukatembea katika mwanga. Maana Danieli hakuwa na majibu, lakini akarudi mbele za Mungu akatubu. Na alipokuwa akitubu, Biblia inasema Mungu akasikiliza toba yake. Alafu Mungu akamshushia maono yaliyoleta ndoto na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunataka nikulete katika nafasi yako, wewe unayemuomba Mungu, wewe mwana maombi, wewe Mkristo aliyeshiba neno, una majibu ya vitu ambavyo wenye hekima, wenye ma PhD, madokta na maprofesa na madaktari hawana majibu ya hivyo vitu. Wewe mwana wa Hosana unayejua kuomba, hebu nikupe ufahamu kwamba unaweza kuleta majibu ya vitu ambavyo havina majibu. Unaweza kuomba maombi yako yakaitafsiri fumbo na ndoto na watu wakaponywa. Wewe unaweza kuomba maombi yako yakabadilisha historia ya Tanzania. Unaweza kuomba maombi yako yakabadilisha historia ya korona ikafifia ikapotea. Unaweza kuomba, maana dunia imekaa imetafuta jibu la korona haijapata mpaka sasa. Lakini kwa maombi yako wewe mwana wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu Kristo, waweza kuomba vitu vikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mchawi anayekutesa, hebu mimi nikutangazie kwamba muone kama sisimizi inayopita, yeye hana uwezo wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka kusoma hapa, usisome kama siku zote, soma kwa ufunuo sasa. Na kuruhusu some kwa ufunuo. Soma haraka.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 anasema, walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula.
Samueli wa kwanza hii. Taka Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 2:6 anasema, Bwana huua naye huifanya kuwa hai.
Yeye Bwana huua alafu hufanya kuwa
hai.
Ina maana Mungu ndiye ana siri ya kufa na siri ya kuishi. Twende.
Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
Yeye anashusha kuzimu alafu anainua juu mara nyingine tena. Twende.
Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha.
Ina maana ukiwa na kiburi Bwana anaweza akakupiga umaskini, tena Bwana anaweza akakuinua juu akakufanya tajiri.
Hushusha chini tena huinua juu.
Yeye anaweza akakushusha chini sana na tena akakuinua juu sana.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Yeye anamuinuaga yule mnyonge waliomdharau, akampandisha juu.
Humpandisha Humpandisha muhitaji kutoka jani.
Yeye ana uwezo wa kumpandisha muhitaji kama wewe. Wewe unaye shida, wewe ambao unateswa, wewe uliyekataliwa, wewe mwenye magonjwa, wewe mwenye kilio, wewe uliyekataliwa, wewe mwenye shida, wewe uliyepigwa na wachawi na waganga, yeye ana uwezo wa kuyasikia maombi yako, akakutoa chini, akakuweka juu, na watu wakastajabia maisha yako. Kwa nataka nikwambie hivi, kwa kuwa hajaruhusu ufe, ameruhusu uishi, kwa hiyo ataruhusu na lingine litokee. Wewe hutakuwa mama wa kulia. Katika hali ya kuomba, Mungu anaenda kuyafungua maisha yako, kwa sababu yeye anamtoa mtu chini anamweka juu. Kwa usimuogope mganga aliyekwenda kukuloga katoa mairizi na uchawi na ili waje wakafanye mazindiko, wewe upungukiwe na maisha yako yaharibikiwe. Huyo mganga hana majibu yako, bali fumbo lipo kwa Mungu ambaye hakai vikao na wanadamu wenye mwili, bali anakaa na wanadamu walio rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu wenye nini? Bali anakaa na wale walio wa rohoni. Kwa sababu wewe na mimi ni wa rohoni, sio wa mwilini, basi tutakaa pamoja na Mungu katika maombi. Haleluya. Na tukikaa pamoja na Mungu, yale mafumbo yaliyo sirini tutayafumbua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema kwamba hawa wachawi wakasema haiwezekani, haijatokea. Ina maana kumbe mchawi ana uwezo wa kukuloga, lakini hana siri ya maisha yako wewe. Alichokifanya ni kuharibu maisha yako, lakini Mungu aliye na fumbo na siri ya maisha yako ni Mungu wa mbinguni peke yake. Hasa mimi na wewe tutafanya kazi moja jioni ya leo. Tutaingia katika maombi ya kuzivunja zile kazi za mchawi na kufunua siri za mafumbo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bila kuvunja kazi za mchawi, hebu mimi niseme hatutavunja kazi za mchawi, bali hili neno unalolisikia linaivunja kazi ya uchawi. Maana unapolisikia hili neno linakupa maarifa ya kujua kwamba mchawi hata kikuloga mara milioni 1, yeye hana fumbo ya maisha yako. Kwanza dharau uchawi aliofanya, dharau kazi za kichawi, dharau ushirikina na kuanga kwake, dharau magonjwa aliyokutupia, dharau maskini aliyokutupia, dharau kila kibaya alichokifanya, kila walichokitenda kwako kidharau. Alafu badilisha, ingia katika toba, mulingane Mungu, maana yule mtu wa ndani yeye ni mtu wa mbinguni na ni mtu wa rohoni. Yule anaweza kukaa kikao na Mungu, akikaa kikao na Mungu wa mbinguni aliye rohoni, kumbe twaweza kubadilisha ile hatima ya mchawi, ila mchawi hawezi kubadilisha hatima ya Mungu aliyoipanga katika maisha yako. Alichokifanya mchawi, amekuchelewesha tu kufikia. Sikia nikwambie, mchawi amekuchelewesha kupata yule mtoto wa tumbo lako. Mchawi amekuchelewesha kupata hiyo kazi. Mchawi amekuchelewesha kufanya hiyo biashara. Mchawi amekuchelewesha kiafya, lakini hana majibu wala hawezi kuua, maana anayeua na kushusha shimoni kuzimu ni Mungu, na anayefufua na kuinua juu ni Mungu, anayeleta majibu ya juu ni Mungu, kwa maana yeye yuko juu, ni omniscience, anajua mambo yote. Huyo wale wanaoweza kujua hayo ni wale wanaosana, watoto wa Mungu wanaoweza kuomba wakakaa katika roho. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana ile 4 mstari wake wa 21, wa 23 na wa 24. Biblia inasema Yesu alipokuwa anahojiana na mwanamke Msamaria, akamwambia hivi ya kwamba huyu Mungu ni roho, Huyu Mungu ni nani? Inatupasa tumwabudu halisi, waabudu halisi, wamwabudu katika roho, kwa maana huyu Mungu wetu ni roho. Ina maana kwa kuwa yeye ni roho, na wanaomwabudu wanatakiwa kumwabudu katika nini? Katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki na Mungu akufungue. Aliyekuchelewesha acha apigwe chini. Nasema jioni ya leo neno linakuja kumdhalilisha adui yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ametupa maono ya kupaa na kufika mbali na kupanda katika viwango vya juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu alipomwambia Yohana, Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria kwamba huyu Mungu hatutamwabudu katika milima ya baba yetu Yakobo, bali ni Mungu twatakiwa kumwabudu katika roho. Ina maana analeta ukumbusho kwamba wewe na mimi sio watu wa mwilini, wewe ulishuka kutoka mbinguni, maana wewe ni wa mbinguni. Ina maana ukikaa katika huu mwili wewe utafanana na mwili udongo, lakini ukikaa katika roho utafanana na Mungu roho. Kwa ukifanana na Mungu roho, maombi yako yatafika kwa Mungu kama maombi ya mtu mwenye wa mbinguni ambaye amejawa na roho. Kwa hiyo ukiwa katika roho ukakaa kikao cha mbinguni, we utasitisha kazi zote za adui. Bwana Yesu asifiwe sana.